Nafikiri nianze moja kwa moja kwenye mada halisi, ambapo leo tunaangalia masuala haya ya usalama katika mitandao, na nafikiri ningeanza kushare screen yangu, sio kama inaonekana. Imeonekana?
Yes, sasa tuko pamoja, twende.
Okay. Nimeandaa hii kueleza tunataka tuzungumzie changamoto, lakini baada ya kuzungumzia changamoto pia nataka tuzungumzie nini ambacho kifanyike, shida iko wapi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kuanzia, tuna challenges kadhaa ambazo zinatuzunguka sisi kwenye tasnia hii ya wanausalama mitandao, especially kipindi hiki ambacho kuanzia mwaka 2019 kuelekea mwishoni, ambapo tulikuwa na changamoto ya COVID, ilianzia hapo ikaendea 20 mpaka wakati huo. Tumeona kwamba tumekuwa na a lot of endpoint to protect, na ninaposema hivyo ni kwa sababu tulikuwa tumeanza ile zoezi la kuruhusu watu wakafanyie kazi nyumbani. Kama mmesikia, kuna kipindi watu waliambiwa wakafanyie kazi nyumbani, na mpaka sasa kuna baadhi ya organizations zinaendelea na hiyo taratibu. Kwa hiyo kile kitendo cha watu kwenda kufanyia kazi nyumbani, wanakuwa wanatumia devices zao, wengine wanatumia simu zao kutuma email, kupokea email na kufanya vitu vingine vya hapa na pale. Hili limepelekea kwamba tukawa na a lot of endpoint ambazo tunataka tuziprotect, especially kwa wale watu ambao wako maeneo ya nyumbani. Lakini vile vile tumeona kwamba kumekuwa na limited capacity ya watu wa IT ambao wanaweza kusaidia masuala haya ya kukabiliana na uhalifu mtandao, especially tulivyoona watu wengi walivyoambiwa kwenda kufanya nyumbani, ni vigumu kila mtu kwenda kupata support huko nyumbani, ama kila mtu kwenda kupelekewa support huko nyumbani aliko. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida yetu nyingine kubwa. Lakini kuna swala hili la bring your own device, kwamba unatumia simu yako, unatumia laptop yako ya nyumbani, unatumia iPad yako na vitu vingine. Vyote hivi vinakuwa na access ya organization zetu, na vyote hizi vinakuwa vina changamoto, kwa sababu mimi siwezi kukwambia wewe sasa hivi simu yako kuna baadhi ya vitu utakiwi kutumia. Sijui umeelewa vizuri. Kuna baadhi ya vitu utakiwi kuwa navyo kwenye simu yako, kwa sababu hiyo tayari ni device yako wewe, na nikikukataza wewe kufanya kitu chochote kwenye device yako na mimi sijakununulia, unaweza ukawa na haki ya kukataa ama kukubali. Niwapeni mfano rahisi kwamba kwenye masuala ya hizi the bring your own device tunahamasisha watu waweke password, lakini kuna watu wanasema, ni mimi nimekuwa nikiinteract na watu, kuna mama mmoja aliwahi kuniambia mimi siweki password yangu simu yangu, maanake ninapoweka password simu yangu inawezekana mtu labda niliyoko na uhusiano naye akahisi kuna kitu naficha, lakini anasahau kwamba hiyo hiyo device ambayo hajaiweka password ana access vitu vya organization yake. Kwa hiyo tumekuwa kuna shida kama hiyo, lakini kuna applications mbalimbali watu wana connect kwenye, waambiwa wana install kwenye simu zao. Mfano unakuta mtu ameinstall application, let's say WhatsApp GB, Truecallers nyingi ambazo zina shida kwenye tunazungumzia kwamba zina matatizo ya kiusalama, ambapo mtu anapoinstall hivyo vitu huwezi kumkataza kwa sababu wanataka
Yes, kwa upande.
Unasikika lakini tu
Unasikika vizuri kabisa. Mimi nakusikia, niko huku Marekani.
yeah.
Bro, twende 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 tupige kazi.
oh, maanake naona watu wanalalamika hawanisikii, kuogopa. Okay.
Tupige kazi bro.
Nafikiri ataka.
Nachotaka kusema ni kwamba unakuta mtu ameinstall hizo application tofauti tofauti, application ambazo labda hatakiwi kutumia ama zina changamoto za kiusalama, lakini mtu huyo huyo ameinstall hiyo kwa sababu hiyo device ni ya kwake, sisi hatuna mamlaka nayo. Kwa hiyo matokeo yake sasa inaendelea kuhatarisha organizations za watu, zinahatarisha mataifa mbalimbali kama ni mfanyakazi wa serikali na vitu kama vile. Kwa hiyo hiyo ni nyingine kwenye masuala ya bring your own device. Lakini vile vile tunakuwa tumekosa policies. Kuna kitu kinaitwa security policies ambazo tumekuwa tukihamasisha, na hizi ni zile za do's and don'ts. Nini ufanye unapokuwa ofisini? Mfano, Kuna policy moja maarufu sana ya kiusalama inasema kwamba clear working environment, kwamba unapokuwa uko kwenye maeneo ya kazi ukamaliza kufanya kazi ama haupo kwenye kiti chako cha kazi, basi hakikisha laptop yako na vitu vyako vyote vimefungwa ama vipo yani mtu mwingine hawezi kuviaccess. Lakini hii sasa kwenye kipindi hiki cha COVID mtu anafanya kazi nyumbani. Kumbuka sasa hivi mtu anaweza akaa ameweka vitu vyake mezani, anafanya kazi zake, lakini baada ya hapo ameenda kutengeneza chai, ameenda kuoga na vitu vingine vya hapa na pale. Kwa hiyo hii policy hii nyumbani inakuwa haiwezi kufanya kazi vizuri, kwamba anakuwa ameacha laptop on, ameacha Zoom zinaongea, ameacha hiki na kile vinafanyika, ambapo mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa na access ya hivyo vitu vyako na ukabadilika kuwa umeleta shida kwenye organization. Lakini kuna kitu kinaitwa patches. Nafikiri leo mmeona kumekuwa kuanzia juzi, jana na leo, kumekuwa kuna matangazo mengi sana kwamba watu wameanza kupata shida ya application hizi wahalifu wanaweza kuzidukua kutokana na mapungufu ambayo yako nayo, na kutokana na sababu hiyo wameanza kurelease kitu kinaitwa patch. Ndio maana nasikia unaambiwa sasa device yako labda sasa hivi Apple wame update, wame release updates, wanataka watu wa update. Tumeona Google Chrome wame release updates kwa sababu wanajaribu kuzuia ile mianya ambayo tayari wahalifu inawezekana wameanza kuziona. Kwa hiyo hii ni shida nyingine ambayo tumekuwa tukipata sana kwa watu wanaotumia devices zao binafsi, wanaweza wasifanye hivyo. Tofauti na maofisini, huwa kuna kile kitu tunafanya automatic kwamba tunaruhusu devices na kuwa updated automatic kwa sababu ndio taratibu zinatakiwa ziwe hivyo. Na ndio mfano mimi nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja inaitwa TTCL. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha kuupdate labda ni antivirus ama ni kitu gani, mara moja tu kuna kitu kinakuwa kina run kwenye kompyuta moja ambayo ni master kama ni server, kompyuta zote zinakuwa updated. Lakini sasa kwenye device yako nyumbani vitu kama hivi inawezekana usivifanye, au wakati mwingine hata taarifa isikufikie kwamba unatakiwa kuupdate device yako. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine, na device inapokuwa iko outdated ama application inayotumia iko outdated, inakuwa rahisi wahalifu kuingilia kwenye hiyo device na matokeo yake wewe unakuwa changamoto kwa wengine. Na kama nilivyoeleza mwanzo, non-sanctioned business software ndio hizo kwamba tunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo tumeweka kwenye simu zetu, tumeweka kwenye laptop zetu ambavyo vina changamoto za kihalifu, zinatumika na wahalifu mtandao ama zina changamoto zinazoweza kupelekea watu wakawa wame fall victims na masuala haya ya cybercrime. Kwa hiyo hizi ndio changamoto kubwa sana ambazo tuko nazo kwa sasa, tunajaribu kupambana nazo kuhakikisha kwamba zinawekwa sawa, lakini vile vile ni jukumu la nyinyi waandishi pia kutusaidia kuhamasisha watu wengine, organizations nyingine ziweze kuweka mambo haya sawa. Kuna fact kadhaa nataka kuzungumzia tukiwa tunaendelea. Ni kwamba wote tunakubaliana kimsingi kwamba kumekuwa na ofisi nyingi zikifungwa, facilities nyingi zikifungwa, lakini wakati huo huo watu wanataka kuendelea kufanya kazi. Yaani vitu vinafungwa, ofisi zinafungwa, wafanyakazi wanaambiwa waende watoke kazini kwa sababu ya COVID, lakini bado organizations zinataka ziendelee kuoperate. Kinachotokea nini? Ndio hicho, watu wakafanyia kazi nyumbani, wakafanyia kazi popote na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo tumeviona sana, lakini tumeona investment nyingi kwenye masuala ya technology. Kama mtakubaliana na mimi, ni wengi sasa hivi ndio tumeanza kuona Zoom, Space na vitu vingine mbalimbali, lakini hapo mwanzo hivi vitu vya teknolojia hii watu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tumeona investment kubwa sana imewekwa kwenye technology, watu wamehamia kwenye cloud na vitu kama hivyo. Ni mambo ambayo sasa hivi yameanza kuonekana sana. Hii ambayo nimekuwa tunasema kwamba digital infrastructure demand yake imekuwa kubwa. Lakini watu wa IT pia wameanza kuwa na shida kubwa, pressure kwao imekuwa kubwa sana. Mtu ambaye asikii kidogo atamtafuta mtu wa IT, anasema mimi siwezi kusikia. Mtu ambaye haonekani na anataka kuonekana atamtafuta mtu wa IT, aseme mimi mbona sionekani, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wanataka sana support kutoka kwa watu wengine, lakini vile vile tech giants kama wakina Google, Facebook, Zoom na kadhalika wamekuwa wakishambuliwa sana na wahalifu mtandao na wakitaka sana wahalifu mtandao kuingilia kwenye hizi tech giants, na hii imepelekea kwamba Tumekuwa tukiwahamasisha waweke vitu sawa, na tumeleta kuna mambo mengi ambayo tutakuja kuzungumza huko mbele kwamba tumejaribu kuboresha kadri muda unavyokwenda na tunazidi kuboresha ili watu waweze kubaki salama wanapotumia hizi digital platforms pamoja na vitu vingine mbalimbali wanapokuwa nyumbani. Kuna new norms nataka nizi highlight haraka haraka. Sasa hivi tumeona kwamba tuna cyber attacks zimekuwa nyingi sana, na nitakuja kushare mifano tunavyokuja kwenda huko mbeleni, lakini cyber attacks zimekuwa nyingi sana toka COVID imeingia mpaka wakati kama huu tumekuwa tukipata shida sana ya cyber attacks. Lakini hii cyber attacks zimeanza kubadilisha styles. Sasa hivi watu labda walikuwa wana hack organization, sasa wanaenda kupitia.
Mr. Yusuf,
Naam,
We hapo ndo host, so kuna watu wanaingia, please let them in.
ni host peke yangu, hamna mwingine kwa?
Yeah, hamna mwingine.
Okay.
Unaweza ukaongeza co-host ukamweka labda mtu mwingine alafu akusaidie.
I was trying to check the option, sijaiona. Bad luck, as I told you, natumia
Yaani yeye huyo ambaye ni host aangalie kama anaweza.
Hiyo host ndo anaweza kuongeza co-host.
simu, PC yangu ina shida, so hata meeting I had to set kwa nini.
Okay, sawa, nimeona hicho kitu. Nimeona hicho kitu.
Gidori, can you add co-host hapo?
Okay. Tumeona hii attack, changing attack surface kwamba surface ya attack imeanza kubadilika, na hii inasababishwa na kwamba kuna njia nyingi wahalifu wanazipata kirahisi, kwamba sasa hivi watu wanafanyia kazi kutoka nyumbani, watu wanafanyia kupitia wifi hizi ambazo hazina usalama. Kuna mambo mengi ambayo yani vulnerabilities zimekuwa nyingi na attack surfaces zimezidi kuongezeka, na hii inasababisha mambo yanazidi kuwa si mazuri. Lakini mbali na hiyo, tumeona tuna changamoto nyingine ya kuwa na wanasema distracted workforces, kwamba watu wanaofanyia kazi nyumbani, watu wanaofanyia kazi nyumbani wanakuwa na shida nyingi. Mfano mwingine unaweza kukuta anafanya kazi nyumbani, lakini kama ile mfano niliotolea mwanzo, lakini vitu vya anapofanyia pale watu wengi wanaweza kuwa na access na hivyo vitu vyake. Mtu anafanyia kazi nyumbani, lakini watu wengine wanaweza kusikiliza labda meetings zinazoendelea. Mfano sasa hivi unakuta watu wanafanya marketing strategy meetings, lakini watu wako, kila mtu yuko nyumbani kwake, wanatumia labda Zoom. Nini kinachotokea baadaye? Kwamba watu wengine wanaweza wakasikiliza siri za kampuni ama siri za taifa ama siri za vitu vingine na mambo mengi, lakini kuna wafanyakazi wengine wanakuwa wana shida labda ya kifedha na vitu kama hivyo, wanapelekea sasa nao wanageuka kuwa insider threats, wanadanganywa kupitia vitu vinavyoitwa social engineering. Tutakuja kuona mambo hayo kwa kirefu hapo baadaye. Lakini tumekuwa kulikuwa kuna ulazima watu kupunguzwa kazini kama mnakumbuka, na hii ilipelekea tukawa na shortage kubwa sana ya watu ambao wanaweza kutusaidia kwenye masuala ya kukabiliana na uhalifu mitandao. Lakini tumeona tumepata multi-stress environment ambapo watu wa security tumekuwa sasa tuna shida, manake mwanzo tulikuwa tunajua kwamba hizi ndio hotspot, lakini sasa hivi tumekuwa tuna a lot of endpoint ambazo zote zinataka protection. Nini kinatokea baadaye? Kinachotokea sasa ndio kila mtu anapata shida, amsaidie nani, atatue tatizo vipi, jambo lifanyike vipi. Hii imekuwa pia ni changamoto kubwa sana kwetu kwa watu wanaokabiliana na huu uhalifu katika mtandao. As a result, tumekuwa na impact kadhaa. Ya kwanza, tumekuwa na shida sana ya ku protect ama kusecure watu wanaofanyia kazi kila sehemu, lakini vile vile policy hizi ambazo ziko kama nilivyoeleza mwanzo zimekuwa vigumu sana kuwa enforced katika mazingira ya kufanyia kazi kila mahali, amko sehemu moja. Lakini zaidi tumeona kuna shida ya tuna kitu kinaitwa business continuity plan na incident response plan, kwamba unajua COVID imekuja kwa sababu tulikuwa wote hatujajipanga kwamba kuna siku itafikia watu hawataweza kukutana, watu watakuwa wanavaa mask na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa hatujajipanga, kwa hiyo tulikuwa hatuna mipango ya kukabiliana na changamoto zinazoelezwa na COVID na vitu kama hivyo. As a result, imekuwa kwetu ni tatizo kubwa sana, hususan kwenye masuala ya uhalifu katika mitandao.
Lakini vile vile tumekuwa tukiona phishing attacks nyingi zinazoendana na masuala ya COVID, na ndio maana kulikuwa kuna kampeni kubwa sana kama mnakumbuka mwaka 2019 mwanzoni, kuanzia ilikuwa ni April, tumeenda nayo May, June mpaka Julai, lakini haikusaidia sana ama haikuwa na impact kubwa, na matokeo yake tukaona uhalifu umezidi kuongezeka kwa sababu ya hizo phishing theme attack ambazo zilitokea. Lakini vile vile tulikuwa tumepata shida kubwa ya kukabiliana na uhalifu huu kutokana na kwamba tunashindwa kudetect kwa haraka na tunashindwa kurespond kwa haraka kwa sababu sasa vitu vinatokea from all angles. Lakini vile vile tumeona wahalifu mtandao wameongezeka kwa kasi. Imefikia wakati sasa hivi tunapata mpaka watoto ni wahalifu mtandao. Sasa nakumbuka tulikuwa tuna mazungumzo tunafanya na wenzangu, wakawa tuna brainstorm kuhusiana na changamoto ya watu wahalifu kuwa wengi zaidi ya tulivyofikiria, mpaka watoto wadogo. Niliwaambia wenzangu, nikamwambia tunajisahau kwamba kuna watu waliachishwa kazi kipindi cha COVID. Watu wote hawa walikuwa na elimu ya uelewa ya makampuni yanafanyaje kazi, organizations zinafanyaje kazi, serikali mbalimbali zinafanyaje kazi. Na hawa watu wanaweza kwenda kufanya, wanaweza kugeuka kuwa wahalifu mtandao. Hiyo ni moja. Lakini nyingine, hawa watoto wamefungiwa shule na watoto wadogo tunakubaliana ni watundu sana. Kwa hiyo hawa watoto possibly wameenda kuwa nyumbani, wamepata muda wa kutosha kucheza na kompyuta zao, wamegeuka kuwa wahalifu. Ndio maana kuna baadhi ya watoto ambao walikamatwa, wengine walikuwa wakijitetea mahakamani, wanasema kwamba they were just playing, lakini wakajikuta kwamba wame cause damage kwenye different organization. Kwa hiyo utundu wa watoto pamoja na watu ambao walikuwa wakiachishwa kazi walikuwa wamesababisha matatizo kuwa makubwa. Naomba nizungumzie pia swala la impact kwenye masuala ya financial. Statistics zimefanyika zimeonyesha kwamba kwa kipindi hiki tokea mwaka 2019 20 na mpaka sasa 21, kwa Marekani peke yake, kwa takwimu za Marekani peke yake ambazo tuliona na FBI zinasema 71% ya data breaches zote zimekuwa motivated na mambo ya watu wanatafuta pesa. Na ndio maana tumeona kuna ransomware attack, kuna taarifa zinauzwa mtandaoni na kadhalika. Lakini vile vile kwa Marekani pia peke yake, kwa mujibu wa FBI vile vile wanasema kwamba cost ya cyber attacks ambayo imeenda kwenye financial institution ambayo ni banking industry imefikia kila kampuni inapopatikana shambulio la kimtandao gharama yake average ni 18.3 milioni dola za Kimarekani. Lakini wamesema kwamba itakapofika mwaka 2027 spending ya training kwa ajili ya capacity building, lakini vile vile kwa ajili ya awareness kwa watu na kadhalika, spending yake itaweza ikafika mpaka 10 billion. Lakini FBI hao hao wakasema pia kwamba ransomware attack ambazo zimekuwa zikitokea, organization zimekuwa zimelipa na amount imereach kidogo ifike 1 billion kwa mwaka, ambao ni kuanzia 19 mwishoni Disemba 19 mpaka 2019, na sasa tunasubiri mwaka huu ujao tuangalie itafika ngapi. Lakini tukisalia hapo hapo Marekani, wanasema kwamba 92% ya ATM machines zilikuwa ziko vulnerable na criminals wanaweza kuhack, na ndio maana tumekutana na matatizo kama mlisikia, tuna matatizo kama AJ, Raj na mengine mengi, card skimming, yote haya yakitarget ATM machines. Imefikia mahali mpaka ATM machines mtu anaweza akafanya ikatoa pesa wakati yeye hayuko kwenye ATM machine hapo. Huyo inaitwa remote ATM jackpotting, na imeleta madhara katika mataifa mengi na shida imekuwa kubwa sana. Lakini kubwa kuliko zote ambalo limetolewa na ni research iliyofanyika na makundi matatu ikiwemo MIT Review, wamesema kwamba duniani tunategemea mwisho wa mwaka huu wa 2021 tunaweza tukawa na shortage ya watu wa kulinda taarifa ambao wanaweza wakafikia milioni 3.5. Kwa hiyo ukiangalia yote hizi ni taarifa za kutisha, lakini vile vile naomba nizungumzie mifano ya attacks ambazo zimekuwa tukizishuhudia, ambazo si zote nitazizungumzia, lakini baadhi ambazo ni kubwa. Ya kwanza ni ya kutokea huko Ujerumani ambapo Software AG ransomware attack tuliona ilileta shida sana, ilikuwa ni Oktoba 2020, lakini tuliona South Australia ilipata pia ransomware attack, ilikuwa 20th October, na vile vile tukaona Telegram ilikuwa hijacked, na hii ilikuwa ni shida kubwa sana.
Ilikuwa ni shida kubwa sana kwenye ilitokea Septemba mwaka 2020. Alafu kuna Carnival Corporation Data Breach ambayo, naam,
Mr. Yusufu, kuna watu wako waiting room, please let them in.
nimewa let them in. Okay.
Okay.
Alafu tumeona hiyo Carnival pia ilikuwa ni ina changamoto, na tumeona kuna attack nyingine mbalimbali. Kuna attack nyingine mbalimbali kama Sasquatch Show Malware attack ambayo hii ilikuwa ni ya huko Chicago nchini Marekani. Lakini tutakumbuka nchini Kenya pia kwenye mwaka huo wa 2020 ile half ya kwanza walipoteza, not half, quarter ile ya kwanza walipoteza takribani milioni 37 za Kenya, na alizungumza waziri wao wa TEHAMA wa huko kwa mujibu wa statistics za Kenya. Lakini mtakumbuka incident ya Colonial Pipeline ambao walilipa milioni 5 kwenye ransomware attack kama unalikumbuka, na baadaye mpaka wakazungumza, Senate iliyomhoji CEO akazungumzia hilo. Lakini unakumbuka tena attack ile ya SolarWinds ya Marekani pia ambayo ilikuwa imeleta shida kubwa sana na iliripotiwa na vyombo vingi vya habari. Lakini kuna hii ya University of California ambayo wao walienda kulipa milioni 1.14 kutokana vile vile na ransomware attack. Lakini kuna hii ambayo nilizungumzia recently kupitia social media platform ambapo ilikuwa inahusisha T-Mobile, na ukiangalia hii attack ya T-Mobile imetokea mara 5 ndani ya muda mfupi, na takriban watu milioni 50 taarifa zao zote zilienda kwenye mikono ya wahalifu mtandao. Kwa hiyo hii yote ni mifano ambayo na hata kila mmoja wetu hapa tukiuliza, hata ni kila mtu atakuwa na story yake ya uhalifu mtandao, kwamba kuna mwingine atasema alikuwa hacked, kuna mwingine atasema kwamba pesa zake ziliibiwa, kuna mwingine alifanyiwa cyberbullying, alidhalilishwa kwenye mtandao. Kila mtu ana story yake ya kuwa victim wa mambo haya ya uhalifu katika mtandao. Na ndio maana kimsingi tunasema kwamba tumefikia wakati sio swala la if, kama utakudukuliwa ama kama utakuwa victim wa uhalifu mtandao, lakini ni swala la wakati gani utageuka kuwa victim wa uhalifu mtandao. Ndio maana hata mimi binafsi nimewahi pia kuwa mhanga wa changamoto hii ya kihalifu mtandao, na ndio maana kama sasa hivi mnavyoona device mbili zinatumika kwa ajili ya kuendesha huu mjadala. Moja ni kwa sababu ya kiusalama, kwamba watu waliwahi kudukua webcam yangu ya laptop wakaweza kuniangalia mimi nikiwa nafanya vitu vingine, na unajua laptop mara nyingi tukitumia lazima uifungue, ni tofauti na simu. Webcam ipo kwa juu, unaweza ukalaza simu mtu asiweze kuona kinachoendelea. So niliwahi pia kupata changamoto kama hiyo na changamoto nyingine mbalimbali za kihalifu mtandao ambazo tumekuwa targeted. Na ndio maana kuna site hii ambayo unaweza kuweka namba yako ya simu ama email yako kuangalia kama wahalifu mtandao tayari wameshaipata na wameisambaza kwenye mitandao mbalimbali. Na kwenye hilo hilo kusisitiza hapo ni kwamba changamoto hizi za kihalifu mtandao zimekuwa kubwa to an extent kwamba impact yake imegusa kila eneo, kuanzia uchumi, siasa, tamaduni, sijui jamii, kila sehemu inaguswa na masuala haya ya uhalifu katika mtandao. Na kingine kubwa kuliko zote ni kwamba uhalifu ambao ulikuwa ukifanyika before kupitia hali ya kawaida. Mfano, tulikuwa tuna watu wanaingia benki kuiba pesa, anakuja na bunduki, anaambia watu lala chini awaibie pesa. Sasa hivi watu wanaiba kupitia mtandao. Ilikuwa zamani ukitaka kumdhalilisha mtu lazima umfate, ukamtukane, mnaweza mkapigana na mambo mengine yakatokea.